Bwana, tumekuja hapa Mbagala leo, ni siku rasmi ambayo tunazindua hamasa yetu kuelekea mashindano ya CHAN. Timu yetu ya taifa Taifa Stars inashiriki kwenye mashindano na ipo katika kundi B ambalo litacheza michezo yake kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tarehe 2 Agosti tunacheza mchezo wa ufunguzi dhidi ya Burkina Faso uwanja wa Benjamin Mkapa. Kiingilio cha mashindano, kiingilio ni rafiki sana sana sana. Kiingilio cha chini kitakuwa ni shilingi 2000 katika eneo la mzunguko ambalo linabeba mashabiki wengi zaidi, lakini VIP B na C itakuwa ni shilingi 5000 na VIP A yenyewe itakuwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mashindano ni makubwa, lakini kiingilio ni rafiki sana. Tunashukuru wakati wote ambao mmekuwa mnaiunga mkono timu yetu ya taifa inapocheza kwenye mashindano mbalimbali, na sasa tunarudi tena kwenu wakati mwingine tena tunacheza kwenye mashindano makubwa. Tumepata bahati ya kuweza kupata mchezo wa ufunguzi wa mashindano. Mchezo wa ufunguzi maana yake ni kwamba ndio inaonyesha picha ya mashindano jinsi ambavyo itakavyokuwa. Tanzania kawaida yetu tunajaza viwanja, na sababu ya kupewa mchezo wa ufunguzi ni pamoja na hizo za mashabiki kujitokeza kwa wingi zaidi uwanjani, kuweza kujaza viwanja. Kwa hiyo naendelea kuwaomba tena tuendelee kujaza viwanja kwa sababu inatusaidia vitu vingi kama nchi. Mambo mengi yanakuja, kuna AFCON inakuja 2027. Kwa namna ambavyo tutakuwa tunajitokeza viwanjani, maana yake ni kwamba itatusaidia kuweza kupata vitu vikubwa zaidi kwenye mashindano hayo ya AFCON 2027. Lakini vile vile tumepata fursa ya kuweza kuwa na makundi mawili kwenye nchi yetu, kwa maana ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Zanzibar pale kuna kituo kingine ambacho kitakuwa na timu 4. Kwa hiyo jumla Tanzania tutakuwa na jumla ya timu 9 ambazo watacheza kwenye viwanja viwili vya Benjamin Mkapa pamoja na Amani Stadium pale Zanzibar. Utaona kwamba nchi nyingine zote ambazo tunashirikiana nazo, Kenya na Uganda, wenyewe wana timu tano tano, lakini kwetu maana yake tumeonyesha kitu, ndio maana tumepata hizo timu 9 ambazo zinakuja kwenye nchi yetu. Mashindano yanatoa fursa nyingi kama hivi tumekuja Mbagala leo hii, biashara zitaendelea na vitu vingine vitafanyika, lakini watu wengi wataingia nchini kwetu hapa ambapo wanaweza kununua vitu vingi ambavyo kiuchumi manake tutakuwa tumekaa pazuri. Kwa hiyo mashindano yana faida kubwa, lakini kikubwa ni timu yetu ya taifa, tuiunge mkono Taifa Stars kwa sababu kombe hili tunataka libaki. Kauli mbiu ambayo tumekuja nayo katika mashindano haya inasema linakuja nyumbani. Linakuja nyumbani. Kwa nini linakuja nyumbani? Mashindano yanafanyika Tanzania, Kenya na Uganda. Ufunguzi manake kombe tutaliona Benjamin Mkapa, lakini fainali inafanyika Kenya. Kwa hiyo sisi tunaenda kulichukulia Kenya, tunaleta nyumbani hapa. Lakini wachezaji peke yake hawatoshi kulileta kombe nyumbani. Lazima tushirikiane ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Nje ya uwanja maana yake ni sisi Watanzania wengine ambao hatupati nafasi ya kucheza pale katika pitch. Kwa hiyo naendelea kuwaomba tena, sio Mbagala, Tanzania nzima tuiunge mkono timu yetu ya taifa. Wote tunataka lije nyumbani. Linakuja nyumbani kwa namna gani? Ndio kwa namna hiyo ya kushirikiana katika maeneo yote ambayo yanatakiwa. Leo hii Mbagala mmepata nafasi ya kuweza kupata ufunguzi ama uzinduzi wa hamasa ya kuelekea kwenye CHAN. Maeneo mengine yanaweza akafuata wakati mwingine, lakini hili ni jambo kubwa. Benjamin Mkapa iko Temeke, au sio? Mbagala iko Temeke, au sio? Na ndio maana basi uzinduzi wetu tumekuja kuufanyia Mbagala ambapo ni Temeke. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Haina maana kwamba wilaya nyingine hazina mchango, hapana, zina mchango, lakini wote kwa pamoja tunashirikiana kuhakikisha kwamba kombe linakuja nyumbani. Wazungumzaji wako wengi, sio peke yangu.